Naam, huyu ni Julius Malema kwa wale ambao hawamfahamu, ni kutokea Afrika Kusini na ni mwenyekiti nafikiri, kama ana cheo kingine sidhani, lakini pia ndio mwanzilishi wa chama cha EFF nchini Afrika Kusini, Economic Freedom Fighter, ambapo walitoka kwanza niseme walitoka kwenye kile chama ambacho ni chama, ndio chama kikubwa pale Afrika Kusini. Na huyu Julius Malema kawa anajulikana sana kwa kauli zake za kizalendo au kwa uzalendo wake, the way anavyoiongelea Afrika. Lakini kuna jambo hapa ambalo limewashangaza watu wengi, nikiwemo hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana sana, baada ya kuwa Julius Malema anashutumu haya mapinduzi yaliyofanyika hususan katika taifa la Burkina Faso, Mali na Niger. Anashutumu haya mapinduzi, anasema tunatakiwa, umoja wa Afrika unatakiwa usimame imara katika kuzuia mambo ya namna hii, kwa sababu amesema hatuhitaji serikali ambazo zitachukuliwa na wanajeshi na kuongozwa kijeshi. Amesema we must subscribe to democracy. Huyu ni Julius Malema huyu anaongea hivyo. Lakini kuna clip fulani ambayo pia, ngoja hii nitakuwekea hapa. Lakini kuna clip fulani pia ambayo na yenyewe aliwahi kuongea kuwa mapinduzi mengi yanayotokea huku hiyo West Africa yanafadhiliwa na Mfaransa. Kwa watu wengi wakasema, je, ina maana ni Ibrahim Traore ndo amefadhiliwa na Ufaransa au ni nini? Naomba nikuwekee kwanza hiki alichokiongea.
This event comes at a time, as we speak right now on the continent, there's a coup in Niger, there was a coup in Mali, there was a coup in Burkina Faso. The continent seems to be regressing.
Absolutely, and that is something that we said the AU should be firm, that such countries which engage in such activities must be isolated. We don't need military to take over the government. We must subscribe to democracy. The people's choices must be respected, and leaders must not overstay in power. We cannot allow a situation where we regress. We need peace in Niger. We need peace in Burkina Faso. We need peace in Eastern DRC. We need peace in Zimbabwe, where our people should be free to express themselves, and Africans must not even enjoy a single moment of killing each other.
Umekielewa na umeona ameongea nini? Hii imenishangaza kidogo na haijaanzia hapa. Tunakumbuka Julius Malema pia, kama mnakumbuka vizuri, wakati ambapo Uganda walikuwa wanataka kuweka sheria ya kuondoa masuala haya ya ushoga na usagaji, kwa sababu Uganda kule ni marufuku na ukipatikana basi wewe unafungwa. Lakini wakati tu bunge liko linataka kupitisha hiyo sheria, Julius Malema nchini Afrika Kusini aliandamana mpaka ubalozi wa Uganda kwenda kupinga hilo jambo. Anataka mashoga waruhusiwe, maana na wao pia wana haki pia. Kuanzia pale tukaanza kutilia mashaka. Huu uzalendo wa huyu mtu ni uzalendo wa namna gani? Uzalendo wa huyu bwana Julius Malema ambaye amejitambulisha hivyo kama mzalendo ni uzalendo wa namna gani? Sasa kuja kwenye hili tena, kwanza kuwalaumu au kulaumu hizi serikali ambazo zimepindua haya mataifa na kusema turudi kwenye demokrasia, ni Julius Malema huyu huyu aliyekuwa anaongea kuhusiana na Umoja wa Afrika kuwa hauna nguvu. Leo anataka Umoja wa Afrika ukae ili tusianze kuentertain hizi serikali ambazo zimepinduliwa kijeshi. Ninadhani Julius Malema anaongea kutokana na nchi yao labda, ingawa na yenyewe imepitia pitia mambo mengi, lakini anaongea haya kutokana na nchi yao kwa sababu yeye anaishi vizuri, yeye anakula vizuri. Lakini Julius Malema laiti angeenda kwenye haya mataifa ambako mapinduzi yamefanyika, usingeweza kumkuta anaongea kauli kama hii. Yaani pan-Africanist. Jaribu kuimagine, kwa sababu hapa tuna ma pan-Africanist wengi wako. Okay, mmoja wapo ambaye watu wengi wanamfuatilia na mimi mwenyewe nampenda sana ni PLO Lumumba, huyu wa Kenya.
Profesa Lumumba au tena Lumumba wa Kenya. Lakini angalia, je, Lumumba yeye ameongelea nini kuhusiana na haya mapinduzi yaliyofanyika kwenye ukanda wa Sahel? Lumumba ameongea pointi zilizonyooka na pointi za maana kuhusiana na haya mapinduzi, kwa sababu alisema hiki ndicho tunachokihitaji, tunahitaji wanajeshi waweze kulinda rasilimali zetu. Leo anakuja Julius Malema anasema haya mapinduzi sijui nini na nini, inatakiwa hatuhitaji mapinduzi ya kijeshi. Na sasa unakaa unajiuliza ni nini? Lakini Julius Malema anashindwa kuelewa kuwa in the name of democracy mali zetu zimekuwa zikiibiwa. In the name of democracy utu wetu umekuwa ukidharaulika. In the name of democracy amesahau kuwa watu wetu wamekuwa wakiuawa maeneo mbalimbali. Maana yeye alichokuwa nakisema kuwa hatuhitaji viongozi watakaokaa madarakani muda mrefu. Nikajua hii na yenyewe ni akili ya magharibi. Huyu ni kibaraka huyu. Yaani kwa lugha nyepesi, Julius Malema ni kibaraka. Tuache kuongea kulembalemba vitu. Huyu ni kibaraka mtiifu na kibaraka mwaminifu. Hatuli demokrasia. Demokrasia haijatusaidia Afrika. Zaidi sana demokrasia imetugawa wa Afrika. Zaidi sana demokrasia ndio inayofanya mali za Afrika zinasombwa, zinabebwa na kupelekwa wapi? Kupelekwa nje huko. Leo anakuja mtu ambaye alijitambulisha kama Pan-Africanist, anakuja kusema hatuhitaji haya mapinduzi ya kijeshi. Ni kwa sababu hajui hali wenzetu waliokuwa wanaipitia kwenye hayo mataifa kama Burkina Faso, kama Niger, kama Mali. Ugaidi ulivyokuwa unayatesa haya mataifa, umasikini ulivyokuwa unayatesa haya mataifa. Hivi inaingiaje akilini? Ufaransa watu wanaishi kama mbinguni, alafu umeme haujawahi hata kukatika, hata kublink hivi kwa sekunde moja haujawahi, kwa sababu ya uranium wanayoichota huko Afrika. Alafu nenda kaangalie kwenye taifa wanalochukua uranium, uende uone maisha yao. Alafu leo hapa mtu anasema tunahitaji we must subscribe to democracy. Demokrasia itafanya kazi labda kama kwenu kuna amani, lakini kwenye yale mataifa hakukuhitajika demokrasia pale. No, pale palihitajika nguvu. Naona demokrasia imekuwepo Burkina Faso tangu miaka hiyo mpaka Ibrahim Traore anakuja kuingia, ni demokrasia ukumbuke, na hawa wanachaguana. Umeona, wanachaguana hivyo kwa sababu Burkina Faso, kwa wale ambao wanaelewa, yaliwahi kufanyika mapinduzi miaka hiyo ya 1982 pale ambapo ndio aliingia sasa Thomas Isidore Noel Sankara, akaingia na makamu wake ambaye alikuwa ni rafiki yake ni Blaise Compaore. Na baada ya hapo kumbe Blaise Compaore ni kibaraka wa magharibi, na ni kibaraka tu mtiifu kabisa, yani na CIA na hivyo na haya mashirika ya kijasusi kutokea nje ya Afrika. Na baadaye yakafanyika mapinduzi ya kumpindua Thomas Sankara. Sio mapinduzi kama haya yaliyotokea, no, yeye aliuawa, walimuua mwaka 1987. Baada ya hapo Blaise Compaore akaingia, kweli kaongoza zaidi ya miaka 30. Baada ya hapo wananchi wa Burkina Faso hawaoni maendeleo, hawaoni nini, wakasema no, huu utawala inabidi tuuondoe. Utawala ule ukaondolewa kwa maandamano nchini Burkina Faso. Na baada ya hapo wakaingia watawala wengine, wanachaguliwa, wanachaguliwa mpaka 2021 alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Christian Kabore, ambaye yeye bado mambo hayaendi. Ndio ikabidi sasa 2021 Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye alikuwa ni kanali, ni captain, I mean ni kanali kijeshi, ana cheo cha ukanali. Huyu Colonel Henri Paul Sandaogo Damiba ikabidi apindue taifa ili la Burkina Faso, likapinduliwa 2021, naye miezi 8 anaendeleza yale yale. Ndipo hapo Ibrahim Traore ikabidi aingie sasa ampindue. Ndio leo tunaona Burkina Faso imepiga hatua. Leo anatokea mtu anasema ambaye amejitambulisha kama Pan-Africanist, alafu anakuja kusema kuwa wanajeshi hawatakiwi, Umoja wa Afrika unatakiwa usimame imara kwa ajili ya kuzuia haya mapinduzi ya kijeshi yasiweze kutokea, kwa sababu hatuhitaji hizi, maana amesema military activities hizi hatuhitaji. Yes, ye kauli aliyoongea kama mlivyomsikia pale mwanzo, akasema we don't need military to take over the government, we must subscribe to democracy. Sasa which democracy are you talking about, my brother? Ni demokrasia ipi unayoiongea? Yaani demokrasia ya kuibiwa, demokrasia ya kuuliwa, Demokrasia ya kudharau Uafrika wetu ndio demokrasia unayoiongea. Je, tulikuwa tunaangalia kitu kimoja mfano, tumekuwa tukiongea hapa kuwa Afrika mifumo yetu ambayo ilisababisha tuweze kulinda mali zetu na utu wetu wa Afrika ulikuwa ni mfumo tunaotumia unaitwa Ubuntu. Na Ubuntu ni kutokana na neno la Kizulu kuwa I am because we are. Ndio maana ya neno Ubuntu. Lakini leo hii tumeletewa mfumo kutokea nchi za magharibi, mfumo wa demokrasia ambao lengo lake ni kuja kutawala, ni kuja kutugawa. Mtu anasema tunatakiwa tu embrace hiyo democracy. Ni kwa sababu ya ukibaraka. Huyu ni kibaraka mtiifu. Huyu ni kibaraka mtiifu. Aya, amesema haya mapinduzi ni Mfaransa na ya fadhili. Sasa Mfaransa anayafadhili vipi wakati viongozi wote ambao wamepinduliwa walikuwa ni vibaraka wa Ufaransa? Ye Mfaransa anafadhili vipi? Na Mfaransa nyinyi huku mkipinduana hana tatizo, maadam tu msiingilie maslahi yake. Kwa nini Mfaransa amekuwa na hasira sana na hawa miamba watatu hawa wa Sahel? Ni kwa sababu hawa jamaa wao baada ya kuwa wamepindua waliwaondoa na hawa nini, hawa ambao tunaita ni vibaraka waliwaondoa. Ndio maana umeona. Kwa hiyo mfano kuna mapinduzi yaliwahi kufanyika pale hapa Gabon. Huyu anaitwa Theodore Obiang. No, not Theodore Obiang, no. Anaitwa Brice Nguema. Yes, Brice Nguema ni general pale, alimpindua Ali Bongo. Umeona Mfaransa ameongea chochote? Kwa sababu wao wamepinduana, lakini huyu Brice Nguema yeye sio threat kwa maslahi ya nini ya Wafaransa. Ndio maana ameachwa tu. Kwa hiyo sasa tunapopata watu wa namna hii, uone eti Afrika Kusini leo hii ije Malema ndo aje awe rais, mambo ya kina Ramaphosa yataendelea. Ndio maana pale Afrika Kusini na Waafrika Kusini wazalendo walikuwa wanamuelewa sana Jacob Zuma. Na Jacob Zuma, kuna hao watu wawili, Jacob Zuma na Thabo Mbeki. Hawa watu wawili hawa, yani katika viongozi marais wa Afrika Kusini, hawa watu wawili walikuwa ni Waafrika kweli kweli. Lakini Malema naye keshanunuliwa huyu. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Hii kauli mimi imeniudhi kiukweli. Imeniudhi sana kusema eti hatuhitaji wanajeshi, tunahitaji demokrasia. Demokrasia inafanya kazi kwao kwa sababu wao utawala wao huwa unaingia hivyo, lakini huku kwenye haya mataifa ya West Africa kweli pale palihitaji shughuli za kijeshi, kulihitaji wanajeshi ili waweze. Sasa hawa ndio wamefaulu ambao wamesababisha sasa, yani kwa sababu wenzetu pale wamefaulu tayari kulipa madeni yao, yani wameclear kila kitu. Demokrasia haikuweza kufanya hivyo, lakini wamefaulu pia. Kama Ibrahim Traore anafanya maendeleo makubwa sana, jenga hospitali za kisasa, jenga barabara za kisasa, jenga viwanja vya mpira, jenga viwanja vya ndege, jenga bwawa la umeme. Hiyo demokrasia haikuweza kufanya hivyo. Ni mwanajeshi ameingia ndio ameweza kuyafanya haya yote. Asanteni sana.